Is KTN News.
Mtazamaji popote ulipo, natumai jioni yako inakuendea vyema kabisa. Leo ikiwa ni tarehe 28 bila shaka mwezi wa Oktoba mwaka 2021, karibu kwenye kipindi cha ama kioo cha hoja jioni hii ya leo mtazamaji, ambapo tutakuwa na mada yetu maalum ambayo tunaangazia kinachoendelea barani Afrika, tukitupia mifano na hata tukiangalia hapa kwetu Kenya, nafasi ya demokrasia iko vipi? Swali letu hii leo ni vipi tunaweza afikia viwango vya demokrasia katika mataifa ya Afrika? Mtazamaji, ni vipi tunaweza angazia ama unadhani Kenya ina demokrasia? Hilo ndilo swali kuu ambalo utalipata pale kwenye mtandao wetu wa kijamii wa @alimanzu @KTN News kwenye Twitter pale, na unaweza kuwasiliana nasi. Tayari nitakuwa ni mwenye kuangalia baadhi ya kauli zenu mtakazozitoa kwenye kipindi hiki leo, tukiangazia nafasi ya demokrasia katika mataifa barani Afrika. Kumbuka kipindi hiki pia kando na hayo tunachukua hoja za Wakenya ambao tunawatafuta pale walipo, na hii leo mwanahabari mwenzangu ambaye ni Kimani Githuku yuko katika sehemu ya kati ya jiji la Nairobi. Bila shaka Kimani, nadhani unanipata vyema kabisa. Kimani, labda utuelezee tu upande wenu huko mtatuandalia yapi, ama tunaweza kuja kwanza tuendelee na kipindi chetu hapa studio. Kimani.
Na bila shaka hapa niko na wananchi ambao wako tayari kujieleza kuhusiana na swala la demokrasia nchini na hata barani Afrika kwa ujumla. Na hili ni swala ambalo ni la muhimu sana, maanake demokrasia inawaruhusu wananchi kuweza kujieleza ama kufanya uamuzi wao na pia kuchangia katika uongozi katika taifa zao ama katika mataifa yao mbalimbali. Wacha tu tupate maoni ya baadhi ya wananchi katika eneo hilo, tueleze, maanake tumeshuhudia mataifa mengi watu wanakandamizwa kutoa maoni yao barani Afrika. Unapata wapinzani hawaruhusiwi pia kuweza ama kuangalia jinsi serikali inavyofanya kazi. Lakini wacha tupate kusikia kutoka kwao maoni yao wananchi katika eneo hili la katikati mwa jiji. Karibu tueleze jina lako na maoni yako kuhusiana na swala hili.
Kwa majina naitwa Tom Okwile. Demokrasia mjini Kenya bado iko chini sana, manake ukiangalia Afrika tuko chini kabisa. Yafae tusome kabisa, ili wale watu ambao wako na uongozi waende kule kama kule UK ama kule Amerikani wafanya nini, wasome demokrasia. Ukiangalia kama mtu kama Biden ama tuseme rais wa Uingereza kule, ni watu ambayo wanajua demokrasia ni nini, lakini hapa Kenya ama Afrika kwa ujumla demokrasia bado iko chini, tungali chini kabisa, chini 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 kabisa. Kwa hivyo inafaa tusome kabisa kuhusu demokrasia. Kwa hivyo wananchi wale watu ambao wako uongozoni na ambaye, alafu kile kitu kingine ambayo inakiri ambayo demokrasia inarudi chini ni hali ya ufisadi. Tukisoma kuhusu ufisadi, ule kiongozi ambaye atakuja apambane na ufisadi, basi demokrasia itakuwa sawa sawa.
Wacha tusikie kutoka kwa mwingine, labda njoo tueleze jina lako, tueleze unahisi kwamba kana kwamba Kenya kuna demokrasia.
Okay, Kenya democracy iko afadhali kuliko hizo nchi zingine, kwa sababu ukicompare Kenya na hizo nchi kama Tanzania, Uganda na nchi zingine za Uarabuni, Kenya iko na demokrasia. That's why tunashukuru watu kama Raila Odinga, Martin Shikuku, the late Wamalwa Kijana, wakina JM Kariuki kwa kupigania demokrasia ambayo tuna enjoy leo. Lakini yale inakosea ni ya kwamba tukienda kwa elections ndio inaonyeshanga Kenya bado tuko na hatuna uhuru kwa wanahabari kwa kutangaza ule mtu ameshinda uchaguzi, inakuanga na shida. That's why hata Kenya sasa hii ukiangalia election ambayo tunaenda unapata tulikuwa last election 2007 Raila Odinga alikuwa na William Ruto. William Ruto akawacha Raila Odinga akajoin chama ingine. Saa hii alisahau ile kitu ilifanyikia Raila Odinga kama kwa pamoja wakati walikuwa wanajiita Pentagon. Alisahau akasema Raila Odinga ni mtu wa kulia, ni mtu wa kukaa chini. Leo hii vile tunaongea, hata yeye mwenyewe ile kitu Raila Odinga alikuwa na feel, ameanza kufeel hiyo pain. Nikicompare Africa huwezi compare Tanzania na Kenya. Tanzania hakuna democracy. Na Tanzania ukiangalia, mimi nilikuwa Tanzania huko Mwanza.
Huwezi ongelelea mambo ya Magufuli. Ukiongea wewe ni mtu ile enzi za KANU, hata KANU ilikuwa afadhali. Ni kutingiza mkono na kuongea tu mambo ya Magufuli alisema mpaka kwa magazeti na wanahabari. Huwezi ongea kitu, hata wanamuziki huko akina Diamond wawezi imba kitu mbaya against the president ambaye alikuwa kwa kiti. Na ukiangalia President Uhuru Muigai Kenyatta, na nafikiria yeye ndio president wa kwanza ameweka demokrasia juu. Kwa sababu gani? Unapata deputy wake anaongea vitu mbili tofauti. Akikuwa naye kwa Madaraka Day anasema ni bosi yake na atalinda legacy yake. Akitoka hivi, akitoka itu kakanyaga tu branda nje, amesema wale watu wengine wawili wanajaribu kunipangia. Na hiyo serikali wameongezea watu vitu. Na saa hiyo anasahau ako juu ya gari ya serikali, anaweka mafuta ya serikali. So mimi kitu nangoja ili demokrasi kuwe Africa, lazima tuwache forces ambayo inatoka nje, nchi za wazungu. Juu ukiangalia Africa tuna dividiwa kama Kenya, tuna divide na tribe ambayo Mkikuyu akiona Mjaluo anamuona kama mtu wa mawe na hawezi kuwa na agenda. Sisi Wajaluo tukiona Wakikuyu tunaona kama waizi. Mkikuyu akiona Mkamba anamuona kama mchawi. Mkamba akiona Mluya anamuona kama mtu wa kukula na ni mtu watchman. Mkisii akionekana anaonekana kama mtu wa kuuza tu miwa. Tuna divide through tribe, sasa zile watu wengine wanaongoza nchi vibaya. Sisi tunasema hivi kwa sababu mimi nimesupport Raila Odinga ya miaka mingi. Tunaamini ya kwamba hii election ambayo tunaenda 2022, mimi ningeomba ya kwamba kama William Ruto atashinda apewe, isitangazwe mtu mwingine. Kama Raila Odinga, hata kama na support Raila Odinga, kama Raila Odinga atashinda election, isikuwe ya kwamba anarigiwa. Example, kabla nimalize.
Naam, bila shaka ni maoni ya Wakenya hapa, wanakuwa na maoni mseto. Tutazidi kupata maoni yao. Alimanzi, umeweza kuwasikia kuhusiana na swala la demokrasia kwa ujumla katika taifa la Kenya na hata barani Afrika. Kwako Ali.
Tutarudi kwako baadaye Kimani, manake ndo tumeanza na tumeanza vyema kabisa. Ni guu zuri kupata kuweza kusikia kutoka kwa wananchi wenyewe kauli zao ambazo wanazozitoa, alafu kuna wengine bado nitaangalia hapa, kuna jumbe zinazoingia pia tutaweza kusikia kutoka kwenu. Lakini kumbuka mada ya leo tunaangazia fursa ya demokrasia katika baadhi ya mataifa barani Afrika. Wakati hayo yakijiri, mtazamaji, kumbuka waandamanaji walijitokeza katika barabara katika mji mkuu wa Khartoum kule Sudan ili kupinga utawala wa kijeshi. Milio ya risasi ilisikika baada ya raia hao kufunga barabara mjini humo. Jeshi la Sudan limekuwa na mgogoro na viongozi wa kiraia ama uongozi wa kiraia tangu kumalizika kwa utawala wa Omar al-Bashir aliyetimuliwa mamlakani miaka miwili iliyopita, pia kupitia wanajeshi. Mtazamaji, Onchari Oyeyo ndiyo mgeni tulionaye hapa. Mara nyingi mimi nimekuzoea na jina la Abel. Asante sana kwa kuweza kufika siku hii ya leo.
Karibu sana.
Mwanzo kabisa umesikia Wakenya hisia zao, baadhi ya Wakenya tu kuhusiana na swala hili la nafasi ya demokrasia hapa nchini, na pia mmoja ametupia mfano taifa jirani kule.
Demokrasia.
Kwa upande wako nafasi ipo?
Asante sana. Nafasi ya demokrasia ipo katika kila nchi. Shida ni kwamba katika bara la Afrika hatujakubali sisi kama wananchi kuipigania ndiposa ikatusaidia. Kwa hivyo ukiangalia mataifa mengi tuko na wale viongozi wa kiimla ambao pengine walichukua uongozi kwa kutumia majeshi na ndio wanaongoza.
Ndio.
Pia ukiangalia kama sasa Kenya, pengine yale mataifa ambayo tuseme ni demokrasia changa, mambo mengi yanafanyika kwa njia ambayo haiambatani na misingi ya demokrasia.
Ndio.
Kwa hivyo nafasi ipo, lakini sisi wenyewe hatujaikubalia anza kutufanyia kazi kwa sababu ya uongozi ambao tuseme ni dhaifu ama hafifu,
Demokrasia. Aha. Kuna haja ya kubadilisha mfumo wenyewe wa demokrasia. Maanake kwa nini nauliza hivi Abel, ni kwamba tumeletewa mfumo tukapewa tutekeleze, lakini kulingana na historia tulikuwa na namna zetu tofauti za uongozi. Kwa mfano hapa Kenya, Tanzania na hata Uganda, nikizungumzia Afrika Mashariki, kuna haja labda ya kukaa chini upya kuangalia mfumo upya ambao ndio utapendeza mbele ya macho ya wengi, hususan hapa barani Afrika. Maanake ni kana kwamba demokrasia ipo kwenye vitabu lakini haitumiki.
haitumiki. Kwa maoni yangu, sioni haja ya kubadilisha demokrasia kwa sababu wasomi wa Afrika wameenda pale nje wakasoma maandishi ya Plato, Socrates au wote wameitalii ama wamejaribu kuzifanyia utafiti hizo njia zote hizo za uongozi.
Aha. Ndio. Ndio.
Wameangalia dictatorship, wameangalia democracy, zote hizo wameziangalia.
Kwa hivyo kwa kufanya uamuzi kwamba wacha tushikilie demokrasia ni sababu wameangalia mahali fulani, tuseme Marekani, Uingereza, inatumika na inafanya kazi kwa njia ambayo inafaa. Kwa hivyo kwa maoni yangu sioni haja ya kubadilisha demokrasia vile tumeipata. Lile jambo ambalo tunafaa kufanya si Afrika peke yake, hata pengine ukiangalia Marekani Kusini, Latin America, uangalie pengine Asia huko pia kuna shida. Ni kujaribu kusukuma wale viongozi ambao hawataki kupatia demokrasia nafasi, wapeane nafasi, wasonge kabisa, ili viongozi ambao wanachaguliwa kwa idhini ya wananchi waelekeze hizo nchi katika nini, barabara ya demokrasia. Kwa hivyo hatuna haja ya kubadilisha demokrasia vile tulipata, kwa sababu mimi sijaona makosa yoyote.
Ndio. Kuna wanafilosofia ambao umewataja, umemtaja Plato, umemtaja Socrates, kuna wengine Nicolai Machiavelli. Kuna mmoja anajulikana kama Thomas Hobbes kama sijakosea. Mfumo wake kidogo hauendani na ile hali ilivyo.
Ni ukweli.
Kulingana na Hobbes anasema kwamba demokrasia katika baadhi ya mataifa ni sharti kuwepo na hali ya uonevu ndio taifa lipate kusonga kimaendeleo na kadhalika. Hao ni wasomi, lakini ukiangalia katika mataifa tulionayo hivi sasa, uonevu, dhulma ni kana kwamba ni sharti ziwepo ndo taifa lisonge. Hii unakubaliana nayo?
Hilo jambo ni mahali pachache sana ambapo linafanya kazi. Na huyo huyo Thomas ambaye umemsema, kuna mahali anasema kwamba kukiwa na hiyo hali ya uonevu kuna kunyanyaswa, na hali ya mwanadamu ni ya huru.
Ndio, ndio, ndio.
Mwanadamu akizaliwa hali yake ni ya kukuwa na uhuru.
Uhuru,
Kwa hivyo ikifikia mahali fulani lazima watu watajikusanya pamoja na kusukuma serikali yao mpaka iwapatie nini? Uhuru wa pengine kuenda kanisani vile wanataka, kuabudu kwa njia yao, kusoma yale ambayo wanataka, mambo kama hayo.
uhuru,
Kwa hivyo hakuna njia ambayo utaweza kusukuma wananchi katika kikombe fulani ukasema nyinyi kaeni hapo, ningependa mfanye nini? Mambo kama haya kwa njia fulani.
ndio.
Ukiangalia Urusi kulikuwa na
Dhulma, uonevu, ndio,
majaribio kama hayo, ilifika mahali kwa kuwa na nini? Na mageuzi. Ukiangalia China wamejaribu sana hiyo njia ya kukandamiza ama kunyanyasa wananchi, kuwalazimisha kufuata njia fulani za serikali.
ndio, ndio.
Lakini kila siku unapata kuna nini? Kuna hiyo migogoro. Wananchi wanasema hapana, tungependa kupatiwa nini?
Uhuru, haki, ndio,
Haki zetu, uhuru wetu. Kwa hivyo hakuna njia ambayo utaweza kuwafunika wananchi mahali fulani ukasema hiyo serikali. Ukiangalia The Republic ya Plato, anatalii hizo njia zote za uongozi.
ndio,
Kuna demokrasia, kuna hiyo hizo zote ziko.
ndio. Socialism, ndio.
Ile anayosema, na asemi kwamba demokrasia ndio ile hakika kabisa ama perfect. Anasema kwamba ukiangalia zote, hiyo peke yake ndio iko na dosari kidogo, makosa kidogo.
Aha.
Kwa hivyo ndio maana ukiangalia ile nchi ambayo pengine iko na stability ambayo inaaminika ni Marekani pengine.
Ndio, ndio.
Wakati watu pengine hawajatosheka na jambo fulani, wanaandamana, serikali inasikiliza, wanaanza kujadiliana, kisha kunakuwa na nini?
Maelewano,
Changes, kunakuwa na mabadiliko kulingana na vile wanaelewana.
ndio.
Pengine sheria inatengenezwa, inapelekwa Congress, baadaye inaenda Senate, inafika kwa meza ya rais, anatia sahihi, mabadiliko yanatokea.
Natia sahihi,
Na kuna ukiangalia Uingereza, the European Union, sana sana Western Europe, mahali ambapo ningependa kusema ndio demokrasia imekita mizizi kabisa.
ndio. Aha.
Hakuna haja, hakuna hali ya migogoro migogoro kila wakati. Hizo nchi kama Norway, Sweden,
Hapo nazungumzia Scandinavian countries, ndio, ndio.
hizo zote hizo. Demokrasia imekita mizizi, wananchi wanapatiwa haki zao, viongozi wakichaguliwa wanajua kazi yao ni kutumikia nini? Wananchi.
Wananchi.
Kwa hivyo hakuna haja ya kuandamana, hakuna kelele, kuna utulivu. Kwa hivyo mimi mahali nimekaa naona kwamba demokrasia ndiyo njia ya pekee kwa sasa ambayo inaweza ikasaidia nini bara la Afrika. Endelea.
Unadhani fursa imetolewa kwa misingi ya demokrasia kufatwa na kutekelezwa namna inavyohitajika? Hapo tukitupia mfano taifa letu la Kenya. Hapa nazungumzia pia kuhusiana na yule bwana wa kwanza ambaye alitoa maoni yake.
Nakubaliana naye kwamba Afrika iko na shida, iko na changamoto nyingi sana ukiangalia katika upande wa demokrasia.
Aha.
Ukiangalia upande wa kama sasa Kenya, tuko na shida kadha wa kadha. Tunatengeneza kama sasa ukiangalia katiba ya 2010 ni katiba ambayo ilipongezwa sana na watu wengi kutoka katika sehemu mbalimbali za ulimwengu kwamba ilikuwa the most progressive constitution in the world.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa katika ile hali ya kuimplement Kuhakikisha kuiachilia ifanye kazi vile inafaa. Hatujafanya mambo kama hayo. Ukiangalia pengine rais anafika mahali upande wake wa executive anakuwa na ile kitu tunaita overreach. Anataka kujaribu kulazimisha judiciary ifanye kazi vile yeye anataka na sio vile judiciary inafaa kufanya kazi.
Ndio.
Na ukiangalia upande wa mahakama ama judiciary wamelazimisha sana kujaribu kutumia haki zao za kikatiba kufanya kazi yao. Ndio maana ukaona wakatupilia mbali mswada wa BBI sababu ulikuwa na makosa nyingi, lakini walilaumiwa kwamba wanafanya judicial activism, na ukiangalia walikuwa wanafanya ni kazi yao.
BBI. Ndio.
Kwa hivyo kuna ile hali ya viongozi kuchaguliwa na kutopatia demokrasia nafasi ama fursa ya kufanya nini, kutumikia wananchi vile inafaa.
Kibakia hapo hapo kwenye swala la idara ya mahakama kutekeleza majukumu yao namna inavyohitajika na kuwa huru kusimama kivyao, ni jambo la msingi pia kujiuliza inakuwaje labda kwa upande mwingine rais hivi sasa amekwenda kukata rufaa kuambatana na ule uamuzi wao wa kuapisha wale majaji wengine sita. Dakika moja tu zungumzia hili.
Ukiangalia hao majaji ambao walikataliwa na rais walikuwa wamepitishwa ile njia ya scrutiny, waliangaliwa kabisa wakachunguzwa. Kwa hivyo kuwakataa haikuwa na sababu. Hiyo ndio njia nyingine pengine tunaweza tukaiangalia na kusema kwamba rais anajaribu kufanya nini, kuingilia upande wa mahakama vile inafanya kazi yao.
Majukumu ya mahakama.
Vile alifikishiwa majina, kulikuwa na hiyo kazi ya kikundi ambapo walipatiwa kazi ya kuangalia majaji wote kuhakikisha kwamba wamehitimu ama wamefikisha.
Ninavyoulizia Abel ni kwamba ile hatua iliyofuatwa, wamekataliwa na rais, wakarudi mahakama, mahakama nao pia ikawarudisha, ikatoa amri juzi kwamba tutampa rais siku 14 awakubali, la sivyo tunawaapisha sisi wenyewe.
Hawakubali.
Lakini sasa hii pia ni kama kuna ile kukata rufaa. Hapo tunaweza zungumzia ni nafasi ile ya demokrasia inafanya kazi.
Hiyo ni demokrasia. Ukiangalia aliyefanya makosa kwanza ni rais. Kwa hivyo upande wa mahakama wanaposema kwamba wasipoapishwa tutawapisha sisi wenyewe wanaoanza kufanya kazi, wanaonyesha kwamba sisi pia tutajaribu kupigania haki zetu kama sehemu yetu ya nini, ya serikali.
Ndio. Ndio. Haki.
You know, kuna upande wa executive, kuna judiciary pia, kuna hiyo ingine ya yeah.
Usimamizi, kuna ule ndio. Judiciary, legislature.
So wanajaribu kupigania haki zao. So ni rais aapishe hao majaji ili kuepukana na hizi vita kati ya upande wa executive na upande wa nini, wa mahakama.
Vyema kabisa. Mtazamaji, tutakaporejea leo tunaangazia tu fursa ya demokrasia. Je, demokrasia inafanya kazi kulingana na vile ambavyo misingi yake inavyoelezea? Abel ameelezea hapa akitoa mifano namna mataifa ambayo ameyataja, Urusi, namna ambavyo dhuluma ilikuwa ikifanyika Uchina, lakini wenyeji wanajitokeza na kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa. Akataja pia namna ambavyo Marekani na Uingereza wanavyofanya wanapokuwa na mabadiliko ya sheria, hatua ambazo zinazofuatwa na kadhalika. Tutakaporejea tutaingia ndani zaidi, tuangalie kwenye hii case study tulionayo siku ya leo ni taifa la Sudan na kile ambacho kilitokea siku ya Jumatatu, na pia tukipigia mfano Guinea tarehe 4 Septemba mwezi uliopita, yani pia tukio kama hilo lilitokea ambapo serikali ilipinduliwa na jeshi kuchukua hatamu. Ni kioo cha hoja mtazamaji, tunafanya haya ili tukiangazia pia kauli zenu na kujipigia mfano sisi Kenya tuko wapi katika fursa hizi za demokrasia barani Afrika. Endelea kuwa nasi, nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu.